La, umepata mwenyewe, umekwenda kule chumbani na mwanaume wako, mguu umeweka huku, mguu umeweka huku, mna enjoy, mnapata utamu. Lakini sasa hivi mnataka kutukera sisi watu wengine. Kwa hiyo wakati unazini, kwa nini usingetumia kondomu? Ili tujue kabisa haukutaka mimba wala hukutaka mtoto. Sio unakuja kutupa sisi kero hapa. Unampata mtoto, Mungu anakupa baraka, unakwenda unamtupa. Kwa nini wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Ili umelitaka mwenyewe. Waswahili wanasema ukilikataa la mchana, la usiku litakuumbua.
Ana, Ana. Mke wangu, unaondoka unaenda wapi? Hii swala nao kaa chini tukaongea tukamaliza. Kwa nini imekuwa ni kila siku sisi, kila siku sisi? Mpaka majirani wametuchoka sasa. Ni kama vile tunapiga kelele. Badilika basi mke wangu.
Sikiliza Marashi nikwambie. Mimi sio kwamba nina ugomvi na wewe. Ila nilishakwambia naomba dada yako atoke humu ndani. Lakini nimekwambia leo ni mara ngapi? Karibia wiki inaisha. Dada yako naona yupo tu ndani hapa anang'ang'ania tu, anataka nini? Sasa sikiliza, kama unahitaji amani kati yangu mimi na wewe, sitaki kurudia tena. Naomba huyu dada yako aondoke.
Lakini kwa usinisha kueleza kwamba dadangu ataondoka. Hii sio swala ya kuipukia. Natakiwa nimuite, nimkaishe chini, nimueleze aweze kuondoka. Na mimi nishakuahidi kwamba ataondoka, atupishe. Wewe ni mke wangu, nakupenda. Hebu naomba nielewe basi.
Huu sio wimbo wa taifa. Nilishakwambia siku akitoa mguu wake hapo kurudi kwa mume wake au huko alikotoka, ndio amani kati yangu mimi na wewe itarudi. Lakini kwa sasa hivi naomba uniache niendelee na mambo yangu.
Mke wangu bana, rudi nyumbani. Mimi rudi ndani basi, kwa chini tuongee. Nakupenda.
Unanitafuta nini wewe?
Nakupenda.
Hebu niache bwana. Hata siku nyingine usirudie.
Nilichofanya kwake shukrani mateke hoi nalia. Nilizani wake moyo nimpe, kumbe sikujua.
Wajomba zangu, kuna jambo mimi limenileta hapa, ndo limenifanya mimi niwaite nizungumze na nyinyi. Jambo hili binafsi yangu mimi kama muungwana sijaridhika nalo wala sijalipenda. Hili jambo linamhusu Tala. Kuna bwana anaitwa Vunja Bei. Nadhani huyu bwana unamfahamu vizuri, na huyu bwana wewe anakuhusu. Na huyu bwana ni mzazi mwenzio. Sasa najiuliza swali moja, huyu bwana amekufuata mara kadhaa, anataka kumuona mtoto wake. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, wewe baada ya kumpatia mtoto wake amuone, wewe unamzungusha zungusha tu, unamzungusha zungusha tu. Sasa kwa sababu mimi mjomba nipo, akaona hapana, anifikishie mimi hizo habari. Na mimi kiukweli tu niseme tu sijapenda. Sasa nataka niwaulize, hasa wewe, kwa nini unamkataza baba wa mtoto kumuona kijana wake?
Mjomba, mimi mbona Vunja Bei sina mahusiano naye.
We mjomba, afadhali ulivyokuja. Dada Talha alikuwa na mtoto na huyo mtoto kamtupa.
Ha? Tala, hiki ninachokisikia hapa kina ukweli wote? Wewe hivi unajua unachokifanya wewe? Tala, unajua unachokifanya? Unakwenda kumtupa mtoto kweli?
Mjomba, lakini hazikuwa akili zangu.
Akili za nani?
Kwenda kumtupa mtoto ni mawazo yako. Unakwenda kumtupa mtoto alafu unasema hazikuwa akili zako. Tala kweli? Wakati huo wewe ulikuwa wapi? Eh?
Yaani mjomba, mimi naomba unisamehe tu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja kujua tu kuambiwa kama wewe ulivyoambiwa mjomba. Hata sijui chochote.
Mshenzi kabisa wa tabia wewe. Yaani wewe nilikuona ni mtu mzima, kumbe wewe ni pumbavu kabisa. Yaani mnaonekana katika hili mmeshirikiana. Na ndio maana hapa nazungumza, umekaa kimya, unatoa macho hivi kama balbu.
Mama, nilikuwa naomba ushauri. Yaani kuna jambo yani linaniumiza sana akili yangu. Kuna mkaka aliniletea mtoto wake hapa ili niweze kumsaidia kumlea. Mimi nikakubali, nikawa namlea, lakini sasa nikaja nikagundua kwamba yule mtoto kafanyaje, kamuokota. Kwa hiyo mimi nikawa naogopa mama yangu. Yaani nilikuwa naogopa kwamba nisije nikalitoa hapa mapolisi, nikaja nikafanywa mambo ambayo sio. Kwa hiyo ikawa sasa nakataa kufanyaje kumlea yule mtoto. Ila mama naumia sana. Yaani natamani nimsaidie, lakini naogopa mama yangu, hata sijui nifanyeje.
Sawa mwanangu. Kwa mimi ushauri wangu naomba tuendelee bado kumsaidia huyu mtoto. Kwa sababu wamama wengi huwaga wanakuwaga akili hawana. Kuna mwingine anaweza kumtupa mtoto hata jalalani. Kwa hiyo ukitaka kumsaidia usiseme eti kwa sababu naogopa mapolisi. Mchukue mtoto, nenda naye sehemu husika, utakabidhiwa mtoto bado mlee. Kituo chochote cha polisi akilei mtoto. Bado ukimfikisha sehemu kama ile atakwambia mama anaweza kumtunza, endelea kumtunza. Kwa hiyo mwanangu, unavyokupima kwa akili yako ulivyokuwa nayo, naomba bado endelee kumlea. Najua imani unayo. Sawa mwanangu.
Yeah. Asante sana mama. Yaani ninashukuru kwa sababu ile jambo yani nilikuwa linaniumiza sana akili mama yangu. Yaani nahisi yani moyo wangu ulikuwa unataka kulipuka. Yaani nashukuru sana mama.
Nashukuru mwanangu kwa ushauri niliokupa. Naomba ufanyie kazi na bado utaendelea tu kumsaidia huyo mtoto.
Haya mama yangu.
Haya mwanangu.
Sawa.
Dada. Dabonge. Ah, ndio kwa unisikii. Ah, dada, kuna kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani ujio wako hapa kwangu nilitegemea unaniletea msaada mkubwa sana. Ila matokeo yake ndio umekuja kuharibu kabisa, yaani umekuja kuharibu sana. Yaani mimi nilijua umekuja kusuluhisha ugomvi mimi na mke wangu, kutuweka sawa. Ila ndivyo sivyo kabisa nilichokuwa nakitegemea, ndivyo hamna. Kwa cha msingi ili tusiendelee kugombana dadangu. Mimi nimeona bana, mimi nikupe nauli uende nyumbani.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo mara wako anasababisha mimi nawe tunagombana? Eh? Hivi kwanza mwanamke amekurogea wapi? Kwa sababu mwenyewe sijaona muhimu wake. Yaani sijaona faida yake nini? Eh? Kama sio malaya tu. Ama muhimu gani hapa ndani? Mbona wanawake wako wazuri, eh? Warembo, wanavaa nguo za heshima, eh? Shida ni nini na huyu mwanamke?
Ah, dada, unatakiwa utambue kwamba hata vijiko kwenye kabati huwa vinagongana. Alafu isitoshe, naomba utengue kauli ya kwamba mke wangu mimi ni malaya. Sijaoa malaya, ila isipokuwa mke wangu mimi ni mstaarabu. Tunanielewa? Kwani wewe hujawahi kugombana na mmeo? Eh? Basi urudi kwa mume wako basi ukaendelee kuishi naye. Maana pia ana hamu na wewe, anakusubiri.
Kwa hiyo mkashifu?
Hapana, si kukashifu.
Ila
isipokuwa nakueleza tu ule kweli kwamba mke wangu mimi nampenda. Mimi ndiye namfahamu mke wangu. Tutamaliza mimi na mke wangu. Tafadhali nakuomba na kuheshimu sana. Naomba niache mimi na mke wangu niishi na familia yangu. Kwa hiyo tusiendelee kuongea sana. Hii ni nauli. Inatakiwa urudi nyumbani. Kwa hiyo hebu fanya ujiandae, paki nguo zako kwenye begi hapo, uondoke hapa. Chukua. Nakutakia safari njema. Ila nashukuru sana kwa msaada wako ambao umeonyesha kwangu kwa hizi siku za karibuni hapa. Wasalimia wajomba zangu.
Nahisi anijui. Yaani hela nachukua Naenda kulipiga pilau leo, nalipiga, yaani ninalipiga kisasa nipoze machungu ndani ya moyo wangu. Alafu tuone sitoki. Ama zangu ama zao.
Sasa wewe kwa akili yako unahisi ukilia itakusaidia nini? Kwa sababu mimi naona unachokifanya hapo wewe ni ujinga tu, ushenzi kabisa. Yaani jambo ulifanye wewe mwenyewe, ushenzi ufanye wewe mwenyewe, alafu sasa hivi umwage machozi. Wewe ulishawahi kuona wapi? Katika dunia gani? Wakati kuna wasichana wenzio sasa hivi wanakesha makanisani, wanakesha misikitini kwa sababu ya kutaka baraka ya mtoto. Wanamuomba Mungu kabisa. Wengine wanatamani hata wapate watoto wa kusingiziwa basi. Unatenda dhambi ya waziwazi kabisa. Alafu sasa hivi unajiliza. Nitakupiga makofi mimi hapa. Mshenzi wa tabia wewe. Blood second moto kali blue. Mbuzi wa heli wewe. Unanitia aibu mimi. Haiwezekani mimi mtu mzima na akili zangu watu wananiweka kikao kwa sababu yako wewe mshenzi mmoja. Kwa hiyo kama itatokea sasa hivi Mungu amekunyima mtoto, wewe unasemaje?
Hivi mjomba, kwa nini kila siku nakuwa tu mtu wa kulaumiwa? Kama msamaha nimeshaomba, nimejielezea vya kutosha. Mimi mwenyewe hapa nilipo najutia na sijui niliwezaje kwenda kumtupa mwanangu. Kinachotakiwa sasa hivi mjomba ni kunisaidia ili niweze kumpata Milhat na sio kunilaumu kila siku tu. Kila siku nimekuwa tu mtu wa kunilaumu. Mjomba, itaisha lini? Basi kama vipi hata kuniua na nyinyi basi mniue.
La, umepata mwenyewe, umekwenda kule chumbani na mwanaume wako, mguu umeweka huku, mguu umeweka huku, mna enjoy, mnapata utamu. Lakini sasa hivi mnataka kutukera sisi watu wengine. Kwa hiyo wakati unazini, kwa nini usingetumia kondomu? Ili tujue kabisa haukutaka mimba wala hukutaka mtoto. Sio unakuja kutupa sisi kero hapa. Unampata mtoto, Mungu anakupa baraka, unakwenda unamtupa. Kwa nini wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Ili umelitaka mwenyewe. Waswahili wanasema ukilikataa la mchana, la usiku litakuumbua. Ndio hili sasa. La second.
Mimi naitwa Snati. Mara nyingi waga nakujaga hapa namsaidiaga kaka Marashi kumlea mtoto.
Oh, karibu sana dada. Nifurahi kukufahamu. Na una moyo wa kipekee sana. Ni wanawake wachache wenye moyo kama wa kwako. Vipi, umeolewa?
Hapana.
Wow. Una moyo wa kipekee mno. Ni wanawake wachache wenye moyo kama wa kwako. Mungu amekuumba kitofauti. Sijui ndugu yangu yule mwanamke alimtoa wapi. Natamani siku moja ungekuwa karibu naye ili nisaidie kulea yule mtoto. Yaani wewe ndio mwanamke ambaye unayefaa. Sikia nikwambie kitu. Nitafurahi kama siku utaolewa na mdogo wangu. Au unaonaje?
Kwa kweli sina jibu kamili.
Kikweli kutoka ndani ya moyo wangu nimekupenda tu bure dada. Yaani una maua yako wa kipekee kwa kweli.
Asante sana.
Haya,
Ngoja nikuache. Kaka Marashi akija utampa salamu zangu.
zishafika.
Haya, sawa.
Ujisikie kama uko nyumbani. Haya, karibu sana.
Alo!
Achwa.
Ah,
Wewe subutu.
Hivi unaona alipopauka hivi?
Lazima apauke. Maana sasa hivi huyo Vunja Bei aliokuwa anamsubiria, si ameachana naye? Na yeye ndo aliokuwa anasababisha anaweka mafuta ndo anapaka. Sasa bila yule nafikiri kuna nini? Na sasa hivi lazima apauke. Na atapauka ile sio kwa na jina.
Amepita hapa anukia kuku, anapaka mafuta ya kuku yule. Kapauka tena kapauka haswa. Unajua kupauka eh?
Hapo yule si ndio rafiki yake alikuwa anatembea na shemeji yule.
Unabwata. Ndio hivyo hivyo.
Sasa kiko wapi sasa hivi kimemkuta? Sasa amemkuta. Safari imemamba achia.
Nakwambia hivi, kope zenyewe zime kama wadudu mchwa, ameng'ong'osoa. Ana kope. Kalikuwa na kope mzigo huu. Mpaka anamsukuma mjamzito wa watu. Kisa kuzile kope zile. Sasa hivi umeona? Hii yote ana hii. Nyofo nyofo nyofo.
Yamemkuta
Yamekonga. Sasa hivi huyo akiona hata nani Vunja Bei akimwona.
Yaani mwanzoni kidogo alikuwa na tako, lakini sasa hivi tangu ameachana naye yule Vunja Bei ndio kila kitu kimeisha. Hivi unajua leo kuisha wewe?
Ndio nimemuona.
Yaani hayo ndio aliokuwa nataka. Umalaya umezidi. Hata na wewe unapo unapozunguka umezunguka vizuri, yatakukuta.
Alivyokuta wewe.
Ni alinikuta.
Kienda gengine anaenda kuomba nazi zote, anaenda kuchemsha mafuta. Nini? Usiseme siri zako.
Nipishie mpito.
Hey, we dada. Nimekusimamisha sio kwa ugomvi. Na wala hata sina ugomvi na wewe. Ila tu nitaka ujue kwamba mimi ni mke wa Marashi. Na unapotoka wewe najua. Na kila mlichokuwa mnakizungumzia pale na wifi yangu, nimesikia kila kitu. Hivyo basi ninachokiomba tu, kama lengo lako ni kumlea yule mtoto, na kuruhusu, naomba umlee. Lakini kama wewe ndo mama ule mtoto, na kuruhusu umchukue mtoto wako ukamlee. Lakini kama umekuja nyumbani kwangu kumtaka Marashi, au wewe ndo uliyezaa na mme wangu, dada, nakushukuru kwa kuniharibia ndoa yangu.
Dada, mbona mimi sikuelewi? Yaani unachokizungumzia ni sikuelewi kabisa. Kuhusu huyo Marashi, mimi Marashi sina mahusiano naye kabisa. Na huyo mtoto mimi sio mtoto wangu, namsaidia tu kama binadamu.
Na kama humtaki mume wangu, kinachokuleta nyumbani kwangu ni nini? Na unamsaidia yule mtoto kama nani? Dada, nimekuambia tu kistaarabu, mwanaume anauma. Naumia. Sikutamani mtu aje kuniharibia ndoa yangu. Ila wewe ni mwanamke kama mimi. Kama lengo lako lilikuwa kuharibu ndoa yangu, umefanikiwa mama.
Lakini
Moyo nauma, unauma, ukweli naumia, naumia. Moyo nauma, unauma, ni kweli nanichoma.
sina mahusiano na mtu yoyote jamani. Kwa nini watu tena wanakuja kunipa mizigo ambayo siwezi kuibeba? Mimi nilikuwa tu namsaidia. Sasa mimi msaada wangu ndio umekuwa tena kama vile ndo pigo kwangu jamani.
Majuto, majuto, ona najuta, yamenikuta mimi.
Unaweza hiyo? Sasa ni mambo ndio kama hayashika. Ona hiyo, umeona hiyo? Huyo kapita, huyo. Huyo, umeona? Umeona huyo? Umeona huyo? Umeona anapokimbia? Unaweza? Ona.
Odi.
Hey, karibu. Asante. Una hata haya. Umeingia pa kwako, muone kwanza. Kumbe nyewe ndio mko hivyo hivyo eh? Yaani ndugu yako wewe anavyonitesea ndugu yangu mimi itoshi.
Wifi, kumbuka hapa yeye ni kwake na ameolewa, na ndio maana nimekuja kumuulizia.
Kama ndugu yako wewe anavyomchukia ndugu yangu mimi, na ndivyo hivyo hivyo sisi hatumuhitaji hapa kwetu. Upo. Na ni mwanzo na mwisho kuja kumuulizia hapa. Muone kwanza. Yaani ukimwangalia ni kana kwamba kondoo. Lakini ndani kama mbwa mwitu, kazi kurarua tu mioyo ya watu. Mmekosa kazi ya kufanya.
Mwanzo na mwisho kuja hapa kumuulizia. Umesikia joto chake kaza kutulelea hapa.
Sikiliza nikwambie wifi. Kumbuka na wewe ni mwanamke. Hiki kijiti na wewe utakipokea.
Usinitishe kwa taarifa yako. Eti na yote unikunta. Nani kakwambia? Hiyo haitakuwa fungu langu. Upo. Upo dada.
Kisingekuwa hakija kukuta, saizi ungekuwepo kwako, usingekuwepo hapa kwa mdogo wako. Kumbuka mdogo wako tu ana vyumba viwili, si vyumba vingapi, unakuja kujibana hapa. Huoni kama unawabana? Alafu wewe ndio unahisi wewe ndio unaongezea matatizo.
Mama we nenda bwana, tusitishane hapa. Nani alokuambia eti atanikuta? Umekuwa na muone kwanza. Ovyo. Hala. Pigia mood tu hapo. Ha. Ati
Vipi tena mwanangu Asna?
Yaani mama wewe acha tu. Yaliyonikuta. Yaani najuta hata kwenda. Yaani nimetoka hapa vizuri, nimesema niende kwa yule mkaka. Nimefika kule nimekutana na dada yake. Tumekaa vizuri, tumeongea vizuri. Sasa kumbe maongezi tulikuwa tunaongea, mke wake alikuwa anasikiliza. Mimi sijui. Narudi zangu nyumbani nakutana naye njiani. Anaanza kuniambia maneno ya ajabu, wewe unatembea na mume wake, si nimezaa. Yaani mama hata sielewi. Yaani mimi nimechukia kweli. Yaani mimi anadiriki kuniambia tu mimi natembea na mume wake. Mama, mimi yani yule mwanaume hata siku moja hajawahi kunitongoza. Mazoea kutembea naye si kwa bwanangu sijawahi, kwanza sijawahi kumfikiria. Alafu mtu anakaa anakuja kuniambia maneno kama haya. Mama ni kweli yaani sijapenda kabisa. Yaani yule dada kanikwaza.
Mwanangu, wewe sio chanzo cha kugombanisha ndoa ya watu. Kama uliamua kumsaidia mtoto, endelea tu kubaki kumsaidia mtoto. Masuala mengine waachie wenyewe. Kama ametokea mtu wa kumsaidia, basi wewe mwanangu pumzika.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa, nenda kapumzika.
Kaka, samahani mara moja.
Kwema.
Kwema.
Sasa dada yangu umeniita alafu uzungumzi chochote, unavunja vunja tu vidole, shida nini?
Unaishi maeneo haya?
Jamani. Sasa dada yangu kuniuliza mimi naishi maeneo haya hapa wakati tumekutana tu njiani, sikujui unijui. Hebu eleza shida yako bwana.
Basi sikia ng'ombe kitu. Nisizunguke sana. Ujue, yani tumekutana tu hapa lakini da nimetoka kukuelewa.
Hivi nyinyi mabinti mbona waga mjionee huruma? Hivi unawezaje kumpima mtu kwa kumwangalia? Mtu mjui alipotoka, anapoelekea, umekutana naye tu njiani, unaanza kumwambia unampenda. Hivi kwa mfano, mimi wewe nikakukubalia sasa hivi, tukaenda lodge, nikafika pale, nikavua nguo yangu, nikavua suruali yangu, ukakutana na mjegeje, yaani usichokitarajia, utafanyaje?
Hiyo inakuwa tu ajali kazini.
Binti, moyo usiolala kwako siku zote usiulazimishe kuamka. Upendo haupimwi kwa maneno, kilio, maneno mengi wala nini, bali upendo unapimwa kwa hiari. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya sio kulazimisha vitu. Alafu mimi nikikuangalia wewe binti, unaonekana kabisa wewe umetoroka shule. Ulitakiwa uwe shule usome, so uanze kuzungumzia mambo ya zinaa. Hebu nenda shule bwana.
Mwanafunzi? Hivyo ukiniangalia mimi nafanana na mwanafunzi? Hebu niangalie kwanza. Utakuwa hujaniona vizuri bwana. Alafu sasa una vitu vyangu kabisa. Hebu acha kuwa kama mtoto wa kijijini. Mimi nimekupenda. Hivi toka umezaliwa, umesha kutongozwa na mwanamke? Sasa huoni kama izali?
Kwa mimi na vitu vyako. Umenipenda kabisa, mimi ndo roho yako.
Sana.
Kama unanipenda subiri kidogo, sawa? Sawa my love, eh? Aha, subiri eh. Anakuja baby.